Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Spika, kwa kunipa nafasi ya kuchangia leo hotuba. Nikushukuru sana Mheshimiwa Spika, katika kipindi hiki cha miaka 5 mimi kama baadhi ya wabunge ambao wamechangia tumehudumu katika kamati hii ya Katiba na Sheria na nimepata fursa ya kujifunza mambo mengi sana. Nitumie nafasi hii kukushukuru sana kwa kunijengea uwezo kwa kupitia ushiriki wangu kwenye hii kamati. Lakini pia nimshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Rais pamoja na timu nzima, Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu na mawaziri kwa kazi kubwa ambayo wameendelea kuifanya kwa kulijenga taifa letu, kwa kulinda haki na ustawi wa kila Mtanzania. Mheshimiwa Spika, mimi hotuba yangu leo itakuwa fupi kwa kadri itakavyowezekana. Nataka nijikite kwenye eneo moja tu la mfuko wa mahakama fungu namba 40. Mheshimiwa Spika, nchi yetu inaundwa na mihimili mitatu. Tunao muhimili wa mahakama, tunao muhimili wa bunge na tuna executive ambao ndio muhimili wa serikali. Mihimili hii mitatu ni kama maksai watatu wanaovuta jembe kwa pamoja, kwa wakati mmoja na kwa kuelekea mwelekeo mmoja. Na kazi kubwa ya muhimili wa serikali ni kutengeneza dira, na kazi ya mihimili hii mingine miwili ya bunge na mahakama ni kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba ile dira na malengo ambayo tumejiwekea tunayafikia. Serikali ya awamu ya 5 imejiwekea malengo ya kukuza uchumi, kuifikisha Tanzania na Watanzania kwenye uchumi wa kati. Na inafanya hivi kwa kupitia kujenga uchumi kwa njia ambayo ni shirikishi, kwa njia ambayo jumuishi. Kwa maana hiyo tunajenga uchumi jumuishi. Sasa moja ya nguzo muhimu za uchumi jumuishi ni utawala wa sheria, the rule of law. Bila kuwa na utawala wa sheria huwezi kujenga uchumi jumuishi. Katika hili naomba nimpongeze sana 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 Mheshimiwa Rais, na nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri wizara hii. Mmefanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba nchi yetu utawala wa sheria unatamalaki. The rule of law imeendelea kureign Tanzania kwa miaka yote 5 hii. Lazima niipongeze sana serikali. Katika maeneo ambayo serikali imefanya vizuri kwenye eneo hili la utawala wa sheria, ni namna gani inatoa haki kwa Watanzania. Awamu ya 5 imejenga mahakama nyingi sana. Tumeona mahakama kuu zimejengwa, tumeona mahakama za hakimu mkazi zimejengwa, tumeona mahakama za wilaya na mahakama za mwanzo zimeendelea kujengwa. Hii yote inalandana na dhana ya kuijenga Tanzania ambayo ina mfumo wa uchumi shirikishi. Ni katika mazingira yenye haki, ni katika mazingira ambayo haki imetawala ndipo utapata incentive ya kuwekeza. Leo huwezi kumpata mwekezaji Tanzania kama hujajenga mazingira mazuri ya kutoa na kusimamia haki. Na kama leo tunajivunia kwamba Tanzania tumepiga hatua kubwa kwenye uchumi, Uchumi wetu unakuwa kwa asilimia 6.9. Na kama leo tunajivunia tuna wawekezaji wengi, na wapo Watanzania wengi wanaozidi kuwekeza Tanzania, na wapo wageni wanaokuja kuwekeza Tanzania kwa sababu tumesimamia utawala wa sheria, the rule of law. Mheshimiwa Spika, hili naomba nilipigie mstari, na haya ni mafanikio makubwa sana. Sasa tunayo mapungufu ambayo ninaamini kama serikali itafanyia kazi tutaboresha zaidi na incentive kwenye uchumi itakuwa zaidi kwa watu wetu wa chini. Watanzania wengi wapo vijijini na watafuta haki wengi, kama ilivyo kwa asilimia proportion ya Watanzania wengi wapo vijijini, maana yake hata wenye changamoto za upatikanaji wa haki wapo vijijini. Ukiangalia miundombinu ya utoaji haki vijijini ni duni sana. Nenda kwenye mahakama za mwanzo zimechoka, lakini sio kuchoka tu kwa miundombinu, lakini pia zina watumishi waliokosa weledi, na mahali pengine wapo wachache hawakidhi akidi inayotakiwa. Niombe sana wizara kwenye eneo hili ikajitahidi kuwekeza. Ninaelewa serikali kwenye bajeti ya mwaka 2019-20 imepeleka fedha ndogo sana kwenye wizara hii. Kwenye eneo hili la mahakama, katika bajeti nzima ambayo wizara iliomba imepelekewa asilimia 45 tu, 45.24. Lakini ukiangalia kwenye uboreshaji wa miundombinu, maana yake fedha za maendeleo ni asilimia 23 tu ya fedha za ndani na asilimia 35 tu ya fedha za nje. Hii ni ishara kwamba bado commitment yetu kama serikali kwenye kuhakikisha kwamba Watanzania walio chini wanapata haki bado ni ndogo. Niombe sana sana serikali yangu ninayoiamini sana ihakikishe kwamba tunapeleka fedha nyingi kwenda kuboresha miundombinu ya mahakama maeneo ya vijijini. Pale Madaba tuna mahakama ambayo nikikuonyesha majengo yake Mheshimiwa Spika utatupa pole. Tuna kazi ya kwenda kufanya. Lakini pia Madaba kama ilivyo katika maeneo mengi ni wilaya na sehemu zingine ni halmashauri. Hatuna mahakama za wilaya. Tunaomba mahakama za wilaya kwenye ngazi hizi za chini ambako Watanzania wengi ndio wanahangaika na haki, wanapigania mashamba yao, wanapigania matatizo yao kila siku, migogoro ya nyumbani. Haya yanatakiwa yatatuliwe kule chini. Tujifunze pia kwenye sekta ya afya ambako tumekuwa na uboreshaji wa miundombinu ya afya toka ngazi za vijiji mpaka ngazi za mikoa, na hii mahakama iweze kutoa huduma zilizotukuka toka ngazi ya chini mpaka ya juu. Mheshimiwa Spika, kwa maslahi ya muda nijielekeze kwenye eneo la watumishi. Ikama nimetaja kwa kuanzia, lakini ikama bado ndogo, ipo ndogo sana. Mheshimiwa Spika, ninakuomba tuendelee kuishauri serikali kama wabunge kuhakikisha kwamba tunapata ikama ya kutosha ili tuweze kutoa haki kwa njia iliyo sahihi na tuweze kutengeneza incentive kwa Watanzania kuendelea kujishughulisha na shughuli za uchumi. Asante sana Mheshimiwa Spika, ninaunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa kwa mjadala mzuri. In short, waheshimiwa, waziri alikuja mwaka jana akaomba fedha, ameenda kutumia, ameleta taarifa ya kazi alizofanya. Sasa anaomba tena fedha kwa mwaka wa fedha ujao. Hapa ndo mjadala wetu unapojikita. Mheshimiwa Timothy Mzava kutoka Msekwa atafuatiwa na Mheshimiwa Joseph Mbilinyi.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema anaendelea kutujalia uzima. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwapongeza sana Wizara ya Sheria na Katiba, waziri, katibu mkuu, naibu katibu mkuu, lakini na watendaji wote wakuu wa taasisi zote zilizo chini ya Wizara ya Sheria na Katiba. Jambo moja tu ni shauri kwa upande wa utumishi. Juzi Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.